Lingine, kuna watu mmeshaanza fujo kule. Kweli kabisa. Simu ni nyingi mno, zaidi ya kata 4. Kuna dalali mmoja huko wa siasa amepita, amemchukua kiongozi fulani, wanaenda wanaandika namba za mabalozi na majina. Huu utaratibu wewe umeutoa wapi? Nikampigia katibu akasema mimi sijaelekeza huo utaratibu. Sasa inakuwaje wewe unatoka kwenye kata yako unaenda Shabaka unamchukua Majija mnaenda Nyamgogwa? Mimi najua kila kinachoendelea. Wanaofanya hivyo nawajua kwa majina na mliochukuliwa nawajua kwa majina. Naomba iwe mwisho. Hatujatuma kufanya hayo mambo. Mkutano mkuu wa CCM Taifa umefanya mabadiliko kwenye katiba. Umeongeza idadi ya wapiga kura. Sasa mbona mnataka kuwachanganya? Maazimio yametolewa leo, wewe kesho unaingia msituni kwenda kutafuta mabalozi. Zamani ulikuwa unaona hawana thamani. Si mnawaitaka karai? Waacheni sasa wazee wa watu wa struggle. Hiyo ndo habari ya mjini. Msiwachanganye. Na unakuta watu wanaofanya haya mambo ni wale wenye tamaa tamaa za visenti vidogo vidogo. Sasa kwenye CCM hatutembeagi na watu kama hao. Mimi namheshimu sana na nitaendelea kumlinda mtu aliyoko madarakani. Sasa unapoanza kumchanganya sasa hivi bado kuna miezi 6 mbele, atatekelezaje majukumu yake? Kwa hiyo awe na wazo la kwenda kuomba miradi ya wananchi wake, halafu huku wewe unamchanganya ama kwenye jimbo ama kwenye kata. Kwa hiyo aachane na mambo mengine, sasa mrudi kupambana huku. Hakuna CCM hivyo. Na ndio maana tumetanua wigo. Wewe kama una sifa zote, subiri kipenga kilie, kachukue fomu, nenda kajipime. Na ndio maana tumetanua wigo wa wapiga kura. Tunataka kiongozi anayekubalika. Tunataka kiongozi anayetatua shida za watu. Tunataka kiongozi akisimama mbele ya watu kwanza awe na mvuto na haiba. Kuna mwingine akisimama kwanza watu wanaanza biashara gani? Waache wenyewe waamue. CCM oye. Hiyo ndo CCM ya Samia. Hiyo ndo habari ya mjini. Acheni. Tunawajua. Mpaka mlipochapia hizo karatasi tunajua. Unaenda kumsumbua balozi wa watu. Namba yako ya simu, jina lako. Tunajua. Siku hizi watu eti kila sherehe 25,000 ngiriri. 20,000 ngiriri ale kalengwale. Acheni wafanye kazi walioko madarakani. Hatuwezi kwenda kwa staili hiyo. Niliwaambia hata asubuhi kule. Kupigiwa kura na kuchaguliwa na kuongoza ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukapigiwa kura, ukachaguliwa, ukashinda, lakini ukawa huna uwezo wa kuongoza. Sasa kwa nini mnaanza kuwashawishi wapiga kura? Viongozi mnaofanya hayo mambo, kaeni mguu pande. Na sisi tumeshapewa rungu. Yaani kukula kichwa ni kugusa tu, unatoka nje ya mfumo. Tuwaone sasa. Tamaa zako ndo zinatuharibia chama. Hatuko tayari. Hatuko tayari. Tunawafahamu. Tunawafahamu. Wewe unaeletewa huna shida. Wewe daka tu. Lakini tujulishe. Hatuwezi kwenda kwa staili hiyo.